Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Basi karibu tuweze kujifunza neno la Mungu pamoja. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Bwana nakushukuru. Asante Jehova. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru Bwana kutupa siku hii kuweza kujifunza neno lako Bwana kwa utulivu. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa kuwa tunaamini Roho Mtakatifu wako atatufundisha Bwana namna njema itupasayo kuweza kujifunza na kuelewa neno lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Basi leo nilikuwa nataka niendelee. Tulikuwa na nimeanzisha topic mpya au mada mpya ambayo inasema nguvu yako, jina lako nguvu yako, na tukajifunza habari ya mambo mengi kwamba kuna mambo ambayo mtu anaweza akayafanya katika maisha yako na akakubadilisha kabisa namna vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukagusia habari ya jina, tukasema chakula, tukagusia mahali, tukagusia na tarehe ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukachukulia mfano wa watu kadhaa katika Biblia. Tukachukua mfano wa jina Abraham, Mungu alipombadilisha kwenda Ibrahim. Jina Abraham kule Babeli lilikuwa lina maana ni mfalme wa miungu, lakini Mungu alipomuita Abraham kutoka katika lile eneo na kwenda katika nchi ambayo Bwana anaitaka na atampa Ibrahim, na ahadi nyingi ambazo Mungu alimwahidi Ibrahim, unakuta Mungu analazimika kumbadilisha jina kutoka Abraham na kuja Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sio huyo tu, tukagusa habari ya Danieli, tukagusa habari ya Hanania, tukagusa habari ya Mishaeli, tukagusa habari ya Azaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namna ambavyo Mfalme Nebukadneza pamoja na yule mkuu wa matoashi walivyoona kwamba ni bora kuwabadilisha hawa majina kwa sababu wanataka wawatumie kwa faida ya ufalme wao na sio ufalme wa mbinguni. Wakawabadilisha, mwingine akaitwa Belshaza, mwingine akaitwa Shedraka au Shedraki, mwingine akaitwa Meshaki, mwingine akaitwa Abednego. Na nilitoa msisitizo kwamba sio vizuri sana kwa watu walio wa Kristo kutumia majina haya na kuacha majina yao ya asili. Hawa ni vijana wanne wa Israeli, vijana wanne wa Kiebrania. Na neno la Mungu linasema pale ukisoma katika Danieli mlango wa kwanza aya ya kwanza, utakuta inazungumza kabisa kwamba hawa walikuwa ni wazuri wa nini? Watu wenye elimu, wenye maarifa, wenye ujuzi, wenye nini, wazuri wa uso, wa umbo, wenye kuvutia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikasema ziko athari za kumpa mtu jina, kwa sababu kuna tabia na vitu fulani ambavyo vitafuata lile jina. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni kama umempa code number fulani, kitu cha utambulisho fulani ambacho hizi roho zingine ambazo tusizoziona zinakuwa na uwezo wa kufuatilia lile jina na wakafanya makazi kwa mtu yule. Na leo ninaendelea pia katika somo hilo hilo, na tutasoma haraka haraka maandiko machache. Tutasoma kitabu cha Mithali ule mlango wa 22 ile aya ya kwanza. Unaona neno linasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neema kuliko fedha na dhabihu. Manake ni heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Unajua, inawezekana wakati mwingine huwa tunawapa watu majina kwa kuangalia mafanikio na maisha ya mtu fulani alivyoishi. Yaani ukiona fulani ameishi maisha fulani, basi na wewe unatamani kwamba na mtoto wangu achukue hili jina, yamkini anaweza akaishi maisha ambayo ameishi mtu mwingine. Na hasa tunaangalia mambo yanayoonekana na mambo ambayo yanaharibika kwa muda mfupi. Lakini katika kitabu cha Mithali unaona mwandishi anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Mimi sijui kama mtu angeliweka jina fulani alafu akaweka mali upande mwingine alafu akakwambia chagua, kwamba wewe msikilizaji na mtizamaji wangu ungeliweza kuchagua jina kuliko mali. Lakini wengi katika hali ya kawaida wangekimbilia mali na sio jina. Lakini neno la Mungu linasema ni heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tutaenda kusoma kitabu cha Mhubiri. Unaposoma Mhubiri ule mlango wa 7 aya ya kwanza, unakuta neno linasema heri sifa njema. Sifa njema inaambatana na jina jema. Anasema kuliko marhamu nzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nitajikita hapo hapo, heri sifa njema Kwa sababu neno la Mungu tulivyosoma katika Mithali ile 22 aya ya kwanza, unaweza ukasoma aya ya kwanza mpaka ya 4. Anasema heri jina jema, heri kuchagua jina zuri kuliko mali nyingi. Na hili jina zuri linaambatana na sifa njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Linaambatana na sifa njema. Manake ni heri kuchagua jina lililo bora lenye sifa njema kulikoni mali nyingi na marhamu nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilishawahi kufundisha wengi tuna majina yetu, majina mengi. Mimi sijui jina lako lina maana gani, na sijui walikupa kwa sababu gani, lakini nilizungumza katika vipindi vilivyopita kwamba sio kitu kizuri sana, sio kitu kizuri sana, na yamkini sio cha kupendeza sana maisha uliopitia wewe kumwambukiza mtu lile jina, kwa sababu wakati mwingine maisha ulioishi wewe anaweza akaishi na yeye. Nilitoa mfano wa majina mengi, matatizo, sijali, sijui nani, sijui majuto na vitu kama hivyo. Inawezekana uliishi mambo fulani visikujua, sijui nini. Yaani kuna mambo fulani ambayo inawezekana ulipitia maeneo fulani, alafu unapokuja kumpata yule mtoto katika mazingira fulani, unaamua kumpa jina ambalo linaambatana na kufungamana na mazingira ambayo wewe ulioishi. Sasa kwa namna moja au nyingine, kama ndivyo utakavyokubali hivyo, basi ni vyema uelewe kwamba yale mazingira uliyoyaishi na yale magumu uliyopitia, hatua ulizopitia wewe unaziambukiza kwa yule mwingine. Anakuwa hana sababu. Nilizungumza kwamba hana sababu ya kujuta na wala hana sababu ya kutojua. Kuna watu wengine wanaitwa chuki na mambo kama hayo. Sikatai majina na wala sitaki kubeza wala kudharau jina ulilonalo, lakini nakutia moyo kwamba yamkini kama ulipewa hilo jina, basi ni vyema wakati mwingine ukaingia katika maombi au ukawatafuta watumishi wa Mungu ambao wanazo nguvu za kukuombea kuvunja ule mnyororo wa mambo ambao ulifungamanishwa nayo kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa unaona mwandishi wa kitabu cha Mhubiri anasema heri sifa njema kuliko marhamu nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora ukasoma ile aya ya mlango wa kwanza aya ya 3, anasema manukato yako yanukia vizuri, jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa. Manake jina lako, anasema manukato yako yananukia vizuri, manake jina lako linatoa harufu, linanukia machoni pa wengine, na yamkini linafika, ile harufu inafika hata katika mbingu ya saba na kwenda juu, hata katika ufalme wa Mungu, kwamba Mungu anapotizama duniani anaona kabisa yuko mtu wangu mwema ambaye ndamtegemea kwa kazi zangu kule duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema jina lako ni kama marhamu nzuri, marhamu iliyomiminwa. Na nakutia moyo kwamba yamkini tuyaishi majina yetu. Watu wengi ukienda katika maofisi, ukienda katika maisha ya kawaida, wanayo majina yamkini mazuri sana. Neno la Mungu linasema ni mfano wa makaburi. Wakati mwingine tunayapaka rangi huku nje, tunapaka chokaa na kuyatengeneza, lakini ndani yake vimejaa vitu visivyostahili. Na sisi wakati mwingine tumepewa hayo majina. Jiulize katika ofisi uliopo, jiulize mahali ulipo, katika huduma ulipo, watu wanakutafsiri vipi? Na wewe upate muda wa kutazama kwamba je, hapa nilipo kusudi la Mungu kupitia mimi linadhihirika vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine hawalali, wanalia kwa sababu ya mambo ambayo unawatendea. Kuna wengine wamekufa kwa ajili ya mambo ambayo unawatendea. Kuna wengine wako magerezani wanateseka, familia zao zimetawanyika, watu hawajulikani waliko. Mmewafilisi, mmefanya nini na mambo kama hayo. Lakini unalo jina zuri, lakini ndani yako huyaishi yale ambayo jina lile ulilopewa linafaa kuishiwa kwa namna hiyo. Ndani yake unafanya mambo ya ajabu kabisa. Neno la Mungu linasema ni kama mifupa, vitu vilivyooza. Watu ambao wako huko ndani ni vitu vinavyonuka kabisa. Lakini manake nini? Manake tunapaswa kuliishi jina na mambo yake, namna ambavyo linatakiwa kuliishi. Kitabu hiki sintakisema, lakini kama unaweza ukakitafuta. Lakini kwa sababu ni wahubiri tunafundisha, sijui, lakini nitasoma tu haya maandiko, alafu wewe utajaribu kutafuta kwamba maandiko haya yanapatikana katika kitabu gani. Anasema sifa njema. Anasema mwanadamu ni ubatili kwa habari ya miili yao, lakini jina la wataua halitafutiwa mbali. Jina la wataua. Anasema mwanadamu ni ubatili kwa habari ya miili yao, kwa habari ya vitu vyao, kwa habari ya elimu ulionayo, kwa habari ya utajiri ulionao, kwa habari ya ndugu ulionao.
Wingi wa marafiki, maisha mazuri na anasa unayoishi. Lakini anasema jina la wataua halitafutiliwa mbali. Anasema ujilinde sifa yako, maana itadumu kwako kuliko hazina elfu za thamani. Maisha mema yana siku zake, lakini sifa njema yadumu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na mimi nikutie moyo kwamba unaona kitabu hiki kinavyozungumza kinatutia moyo kuyaishi maisha mema. Kuna vitu ni vya kitambo tu. Leo hii unaweza, kesho hautaweza. Leo hii upo, kesho haupo. Nilifundisha somo moja linalosema Biblia ni kitabu cha ajabu. Linasema wale walioipinga Biblia, walioikosoa, maadui wakubwa wakali wa Biblia, neno la Mungu linasema wanakuja, wanapita, neno la Mungu linasimama vile vile. Mwandishi mmoja akasema neno la Mungu ni mfano wa fuawe, nyundo nyingi zinalika, lakini fuawe inabaki vile vile ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nikuache na ujumbe huu. Nikuache na ujumbe huu kwamba unao uwezo wa kukataa, sio kulikataa jina. Unaweza pia kwa kisheria ukalikataa jina, lakini unaweza ukalikataa lile jina katika ulimwengu wa kiroho na ukaliambatanisha maisha yako na jina lako na ufalme wa mbinguni ili uweze kuyaishi maisha haya. Tumesoma milango hii na vitabu hivi mahali hapa, lakini mwandishi anasema wanadamu ni ubatili na habari ya miili yao, lakini jina la wataua halitafutiwa mbali. Ujilinde sifa yako, maana itadumu kwako kuliko hazina elfu za thamani. Anaendelea kusema maisha mema yana siku zake. Ni kweli kabisa. Maisha mema, maisha leo hii wengi tunawafahamu, wengi leo hii jiulize wako wapi? Wengine hatuwasikii kabisa, wengine wameshatangulia mbele za haki, wengine wana maisha ambayo hatukutegemea. Lakini neno la Mungu linasema sifa njema yadumu milele. Unapodumu katika sifa njema, katika jina jema na ukalitendea haki jina ulilo nalo, basi utakwenda kuishi maisha ya amani na ya faraja siku zote hapa duniani na kule mbinguni. Na Mungu akubariki sana. Amen.